Mimi naitwa Joseph Asamba.
Mimi hata siongei sana.
Wacha nianze na kuambia vijana na Wakenya wenzangu kwamba baba yako hata kama ni mwenda wazimu ni baba yako.
Nani amezaa nani hapa?
Baba yako hata kama anakaa namna gani, hata kama ni mlemavu ni baba yako. Ni vizuri kama wewe unaona makosa kwa Raila, wewe chukua nafasi, ongelesha watu wachague wewe.
Wewe ni baba yako wewe.
Wachani mambo ya kuchukua baba Raila Amolo Odinga, mnamdhalalisha, mnamtukana as if yeye ni baba yako. Wewe ende tukana baba yako ama mwambie afanye ile kitu unataka Raila afanye na hajafanya. Wacheni mambo ya kuingiza Raila kwa shida zenu za kibinafsi. Unajua nyinyi mnaona ya kwamba kuna mtu mahali anaweza wasaidia kuliko venye Raila amewasaidia. Nataka niambie watu wa Homa Bay, watu wa Siaya, Migori na Kisumu. Wewe ukikaa mahali na kura yako na uone ya kwamba kuna benefit unapata kwa Rigathi Gachagua, pigia Rigathi Gachagua kura. Kama utakaa mahali uone kuna benefit utapata kwa Kalonzo Musyoka ama kwa Fred Matiang'i, wewe wapigie kura. Hakuna mtu atakataza, kwa sababu unajua Raila anajua mahali Kenya iko, anajua mahali Kenya imetoka na anajua mahali Kenya inaenda. So kama wewe huoni hiyo, wewe fanya venye unataka, na baadaye nyinyi tu ndio mtalia. Unajua kawaida Mkenya akitaka kufanya mistake huwezi mkataza, lakini akishafanya mistake anaanza kulilia ule mtu mwingine. Hao watu ndio wataanza tu kulilia Raila tu wenyewe, lakini mimi naunga Raila mkono 100% kwa sababu ninajua mahali ambapo ametoa Kenya. Hii Kenya hata last year tu ingeisha kama si Raila Odinga.
Ni kweli.
Hatungekuwa tumesimama hapa tunazungumza. Hata hao wenye wanatukana Raila hawa hawangekuwa hapa.
Wanaongea.
Sasa tumekuwa kwa nyumba, lakini Raila Odinga akasimamisha.